Muhadhara wetu wa leo ukiwa ni muhadhara wa kwanza ndani ya jiji la Nakuru, anwani yake inasema ijue sura ambayo Al-Imamu Shafi'i amesema Allah angeiteremsha hiyo peke yake tu juu ya waja wake ingewatosha. Qur'ani sasa ina sura 114, ina juzuu 30, ina aya takriban 6636 takriban. Al-Imamu Shafi'i Abu Abdillah Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah, qalu atarifuna al-fata qulna na'am wa hal yakhfa al-qamar. Nani asiyemjua Al-Imamu Shafi'i? Wulida bi Ghazza, Ghazza al-Izza. Hii Gaza ambayo leo Mayahudi wanaitesa na kuwatesa watu wake, si kwamba ni jambo la bahati mbaya, ni jambo la kusudi. Gaza al-Izza, Gaza ndiyo yenye utukufu. Gaza ni eneo dogo lenye watu wachache ambalo mpaka sasa mataifa makubwa ya dunia yamekusanyika juu yao, pamoja na kwamba wanawatesa sana ndugu zetu Waislamu na kuwaua, lakini bado hawajafanikiwa malengo yao. Alimamu Shafi'i ni Ibnu al-Ghazza, kazaliwa katika mji wa Gaza mwaka 150 na amefariki mwaka 204. 150 mpaka 204 takriban, amefariki akiwa ana miaka 54. Sah wala la? Kazaliwa 150, kafariki 204. Miaka mingapi ameishi? Miaka 54 takriban. Amezunguka dunia nzima katika kutafuta ilmu. Amehifadhi Qur'ani tukufu akiwa na umri wa miaka 6. Ni imam katika zama zake. Jina lake ni Muhammad ibn Idris Ash-Shafi'i rahimahullah. Kabul ambayo Allah amempa maa kathrati a'immati al-islami wal muslimin, pamoja na kwamba maimamu na maulama na jahabidha a'lam katika maulama ni wengi, ni mamilioni, lakini Ash-Shafi'i rahimahullah ni katika mastaa wao. Nikisema star mmejua eh? Ash-Shafi'i mpaka hivi leo anatajwa na watu wanasoma ilmu yake, ni kabuli ya hali ya juu hiyo. Walidhalika madhahibi ahli sunna wal jamaa ambayo yana umaarufu mkubwa katika ulimwengu huu, madhhabu ya Imamu Shafi'i pia ina umaarufu mkubwa sana. Al-Imamu Shafi'i rahimahullah, sio muda wetu wa kumzungumza, lakini pointi ni kwamba maulama wameikhtilafiana, hal sabaqa lahu an fassara alquran alkarim, hal lahu tafsir khas lahu? Je, alimamu Shafi'i ana tafsiri yake kama Ibnu Kathir ana tafsiri yake, Ibnu Jarir at-Tabari, al-Qurtubi na wengine wana tafsiri zao zilizo maarufu. Je, Ash-Shafi'i rahimahullah pamoja na ilmu nyingi alizonazo, vitabu vingi alivyoviandika, je, pia aliwahi kutafsiri Qur'ani tukufu? Kauli ambayo inaelekea katika usahihi zaidi, hana tafsiri khas aliyoitunga mwanzo hadi mwisho, lakini alikuwa akitafsiri Qur'ani katika darsa zake mbalimbali. Sasa basi, mwanawachuoni katika wanawachuoni Dr. Ahmad Mustafa Al-Faran ana kitabu ambacho ndani yake akakiita Tafsiru al-Imam Shafi'i. Amekusanya katika halakati mbalimbali Al-Imamu Shafi'i alivyokuwa akifundisha na akitafsiri Qur'ani tukufu. Kwa ukisikia tafsiru Al-Imam Shafi'i maana yake ni tafsiri iliyokusanywa na maulamaa wengine, ambayo yeye alikuwa katika ilmu alizonazo na ilmu tafsiri alikuwa anayo. Katika kitabu hichi cha Tafsiru al-Imam Shafi'i cha mwanawachuoni Ad-Doktor Ahmad ibn Mustafa Al-Faran, juzuu ya 3 kurasa 1461, na ukienda katika Majmuu al-Fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah juzuu ya 28 ukurasa 152, hata katika tafsir ya Ibn Kathir, maulama hawa wanathibitisha ya kuwa Imamu Shafi'i ana makala yaliyo maarufu. Alikuwa akisema law ma anzala Allahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Na katika riwaya nyingine, law ma anzala Allahu hujjatan ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Na katika riwaya nyingine zote zimethibiti kwake, law tadabbara nnasu hadhihi sura lawasi'atuhum. Alimamu Shafi'i kuna sura katika sura 114 alipoitadabbar akaitafakkar akasema, lau Allah asingeliteremsha juu ya waja wake isipokuwa sura hii peke yake, basi ingeliwatosha. Lau waja wangefanya tadabbur, wangefanya tafakkur katika sura hii, sura hii ingeliwatosha. Ni sura gani ambayo imebeba mambo mazito kiasi ambacho al-Imamu al-A'zam, imamu dunya fi asrihi, imamu katika ulimwengu huu, imamu wa dunia hii katika zama zake, Abu Abdullah Muhammad ibn Idris ash-Shafi'i rahimahullah, ni sura gani kafikia hatua kusema Allah lau asingeliteremsha juu ya waja wake isipokuwa sura hii tu ingewatosha?